Kama unafanya biashara ya kuuza bidhaa, I mean products, unafanya biashara unauza products hizi home products, unauza electronics au unauza kitchenware au accessories, bidhaa zinazofanana za design hiyo. Nataka nikuonyeshe template moja hapa ambayo itakusaidia sana ukiwa nayo ya Excel au wengine wanazoea kuita spreadsheet. Hii template itakusaidia kuchambua vizuri data zako za biashara ukiachana na unavyorekodi kwenye daftari. Daftari ni zuri sawa, ila ukiwa na daftari ukacombine na hii template ninayotaka kuonyesha leo hapa, basi utakuwa una uwezo wa kuona biashara yako vizuri. Utakuwa una uwezo wa kuona bidhaa gani inauza, wapi matumizi yamekuwa ni makubwa, bidhaa ipi inatoka kirahisi, bidhaa ipi inauzika zaidi mkoani, product ipi na hela zako zinaenda hapo. Utaona kila, there are a lot of things nitaenda kuonyesha hapa ukiwa na hii template. So hii template inaitwa T1 template ya hii hapa T1 hapa template T1 yeah, okay. Twende hapa kwenye hii template, ukifungua kuna sehemu zipo kama saba hivi. Kuna hii sheet ya product, kuna hii hapa imeandikwa sales table, kuna hii imeandikwa purchase table, kuna hii imeandikwa expense table, kuna hii stock tracker itakuwa inakuonyesha idadi ya bidhaa ulizonunua, ulizouza, zilizobaki. Na hapa kuna dashboard. Kwenye dashboard kuna a lot of graphs, kuna taarifa nyingi utazipata. Number of sales au order, utapata total sales, jumla ya mauzo uliofanya, utaona total purchase, jumla ya manunuzi ulionunua, total expenses, gharama zingine apart from hizi za kununua. Utaona kuna gross profit, lakini pia kuna net profit. Hii net profit ni baada ya kutoa hizi expenses hizi. Utaona hapa pia kuna a lot of graphs, kuna graph nyingi sana hapo. Utaona kuna hii graph ya kwanza, ngoja nikuze hapa kidogo. Utaona top 10 sold products, bidhaa 10 zilizouzika vizuri. Kama una bidhaa nyingi, utaona kuna top 10 sold products ndani ya mkoa. Kuna wale watu ambao wanatuma bidhaa mkoani, wanauza ndani ya mkoa, wengine wanatuma hadi nje ya nchi. Kwa hapo itakuonyesha bidhaa gani inauzika zaidi mkoani, utaziona hapa na idadi yake. Utaona hapa kuna top 10 sold products ndani ya mkoa, utakuwa unaziona. Ukienda huku utaona idadi ya order ulizopata ndani ya mkoa, nje ya mkoa, utakuwa unaona kuna a lot of things hapa utakuwa unaziona. Utaona kuna expenses, expense gani, hela matumizi yapi yamekuwa ni makubwa, gharama zipi ni kubwa. Utaona kuna a lot of information. Hizi graph utaelezea moja moja baadaye. Kuna daily sales, utakuwa unaona siku mauzo yanavyoenda na tarehe, siku gani uliuza sana, everything utakuwa unaona, kila kitu kipo. Hela zako unapokea sana wapi, kama ni cash, e-money, utakuwa unaona asilimia ngapi zilikuwa ni cash, asilimia ngapi ulipokea kwenye simu, kila kitu. Na hii ni automated template. Ukisema automated template, maana yake wewe kazi yako ni kuingiza tu data, hivi vingine vyote huko vinajiupdate vyenyewe. Kazi yako ni kuingiza tu data kwenye table, huku vyote vinajiupdate yenyewe. Alafu ukija hapa utakuta kuna report hapa. Hii na zenyewe hizi zote zinajiupdate wenyewe, zinajiupdate zenyewe hizi data zote zote zote. Kwenye hii report nitakuonyesha jinsi ya kusave as a PDF, alafu itakuja report nzuri ya PDF ambayo unaweza uka comment, ukaandika some insights, ukai review vizuri, ikakupa summary ya business yote. Okay. Sasa tuanze hapa na section ya kwanza kwenye product. Hii template ukifungua utakutana na section ya kwanza imeandikwa product. Kwenye product hapa utaingiza majina ya bidhaa unazouza. Kuna table hapa. Kuna hii table imeandikwa product. Ndani ya hii table imeandikwa product utakuwa unaingiza bidhaa, majina yake. Usiandike bidhaa nje ya table. Bidhaa zote weka ndani ya table. Bidhaa zote unazoziingiza hapa utakuta zinakuja, utaona zinakuja kutokea kwenye, ukija hapo kwenye stock tracker zote utakuta zimetokea hapa. Kwa mfano Product ya mwisho hapa kwenye stock tracker ni hii hapa, imeandikwa air cooler ya 75 liters, ndio. Nikija hapa kwenye product nikitaka kuongeza, si ndio, labda nikaweka, nakuja kwenye product ya mwisho na right click, nabonyeza insert row below, si ndio? Alafu naandika hapa labda let's say tuandike labda thermos, bidhaa nyingine tuite thermos ya thermos flask, ndio, labda ya 2 liters, ndio. Nikiweka hapa hivi okay, nikija kwenye stock tracker nakuta imeongezeka, si ndio? Nikiongeza labda product nyingine, let's say nimeongeza hapa, niongeze labda niandike labda insert row below, labda hii bidhaa labda niandike sufuria hapa, sufuria. Nikiandika sufuria, nikija kwenye stock tracker hapa nakuta imeshatokea. Okay, sawa. Sasa nakuja hapa kwenye, but hizi bidhaa kwa sasa hivi sitazitumia, so nitaziondoa hapa, delete entire row, na hapa delete entire row. Okay, so product zote unaziweka hapa. Hapa ni abbreviation kwa avoid hapo, usiandike majina marefu sana. Unaweza kama ukiona jina linakuwa refu sana unaweza uka put some abbreviation afu ukawa unazitumia badala ya kuandika Silvercrest yote ukawa unaandika tu air fryer labda SC. Basi hizi abbreviation itakusaidia usisahau SC ni kama hapa tumeandika multi cooker 5 liter SC. SC ni Silvercrest, kwa avoid kuandika masentence marefu. Okay. Na hapa pembeni utaona kuna some important notes itakuguide jinsi ya kuweka hapa data, itakwambia jinsi ya ku right click kama utakuwa umesahau, utakuwa unafuata instruction hapa, itakuelekeza kirahisi. Okay, twende kwanza kwenye purchase table hapa. Kwenye purchase table hapa kuna some data nimeziweka. Hizi ni data tu za kutunga ili uweze kuelewa for hii ni kwa ajili ya hii video tu ili uweze kuelewa kwa haraka jinsi inavyofanya kazi. Kwenye hii purchase table utakuwa unaingiza bidhaa ulizonunua. Utakuwa unajaza hapa bidhaa ulizonunua, na jinsi ya kujaza, kwa mfano unakuwa unajaza kwenye hii row ya juu. Yaani unakuja kwenye hii row ya kwanza kama unataka kuingiza bidhaa mpya. Unaingiza hapa, unataka kuingiza taarifa mpya, unaingia hapa kwenye row ya kwanza, una right click. Ukisha right click unakuja insert table rows above, itatokea table row kama hii, si ndio? Let's say sasa nataka niongeze data hii hapa, labda tuseme tarehe 1 hapa, naandika date tarehe 1 mwezi wa 4 2025. Nilipurchase product gani? Sasa hizi product hapa kwa type unachagua tu, kuna huu mshale hapo utabonyeza, then hizi product unazoziona ziko hapa, hizi ambazo nazo scroll na kupandisha juu, ndo hizi product ambazo umezijaza hapa. So kila product ulizozijaza hapa hivi, hakikisha hapo unazijaza vizuri, majina unaandika kwa usahihi vizuri kabisa, zijaze vizuri hapa, ndo product hizo hizo ukija ukiselect hapa utakuta zinatokea. Kwa hiyo ukiongeza, ukipunguza, na hapa hivyo hivyo zinaongezeka, zinapungua automatic. Let's say sasa hapa nikanunua air cooler let's say ya lita 45, si ndio? Quantity hapa ni kwenye hii ni column ya quantity. Yes, quantity idadi, labda nilinunua piece 18. Nilizinunua wapi? Online au physical? Let's say niliagiza tu online. Supplier anaitwa nani? Let's say niliagiza China. Let's say supplier anaitwa Wuhan Limited hivyo. Okay. Cost per unit, moja nilinunua kwa shilingi ngapi? How much cost per unit? Bidhaa moja ilini cost kiasi gani? So nitaandika hapa, let's say bidhaa moja ilini cost labda air cooler moja lita 45 anauza 290,000. Utaandika hapa price 290,000, ndio.
And mind, kwenye hii column ya price huwezi kuandika maneno hapa, ni namba tu. Ukiandika maneno kama hivyo, nimeandika F, si ndio? Nikija nikiklik huku inakataa, inasema please enter a number only not text. So nita cancel hapa. Nitakuja hapa kwenye payment mode. How did I pay? Nililipia cash au nilitumia e-money, electronic money ni kama hizi M-Pesa au ni bank account hivyo. So tutachagua hapa labda nilitumia e-money, ndio? Akaunti hii pia e-money zipo hapa. Utakuta hapa kuna M-Pesa common ambazo tunatumia Tanzania. Kuna M-Pesa, kuna Mixx, kuna Airtel, kuna Voda, kuna Voda card, zile Visa card, kuna Airtel, Mastercard, Visa cards, kuna CRDB, ONB. Au kama hamna hapo unaweza ukachagua other. Kuna option ya other hapa, ukiona kwenye hizo option zako zote hazipo. Lakini let's say mimi nitumia kadi ya Voda. Description, itaandika brief description kuhusu mzigo, labda kama kuna taarifa yoyote ya msingi utaiandika hapa. Hapo utaandika tu text, inaweza kuwa ni sentence, inaweza kuwa hata ni paragraph, wewe tu utaandika tu hivi, labda huu ni mzigo ambao ulikuja kwa meli, utaandika tu ni ship cargo, ulikuja kwa meli. Nikimaliza kujaza hapo, huku kwenye total kunakuwa tayari kumesha ijaza. Hii column ya huku mwisho inajaza automatically, ambapo ni quantity mara hii cost per unit inanijaza yenyewe automatic. Let's say nikaagiza tena bidhaa nyingine, set row above, tarehe hiyo hiyo, labda tuseme ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 4 2025. Sasa hivi tufanye nimeagiza air cooler lita 75, pisi hizo hizo 18, yes, online. Umeona bado haijajijaza kitu, lakini nikiandika tu cost per unit hapa itatokea. So nikija hapa nitaandika labda unit moja 400,000 na let's say ni 430,000. Nikiklik tu hapo utaona huku namba imeshajijaza. Then na yenyewe ilikuwa ni hivyo hivyo, let's say ilikuwa ni taarifa tutumie tu hizi hizi, tuokoe muda hapa. Yeah. Kwa hizi ndo data zangu za purchase. So utakuwa unajaza hivyo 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 hivyo, utakuwa unaangalia ni tarehe gani ulinunua mzigo gani, unakuwa unajaza taarifa zake huko. Then let's come to sales table. Sales table huku utakuwa unajaza mauzo, kila bidhaa unayoiuza unaijaza, kila bidhaa unayoiuza unaijaza. And mind you, tulivyokuwa kwenye purchase table tulivyojaza hivi vitu tulivyonunua, ukija kwenye stock tracker utakuta vinatokea. So nikipurchase kila product nikipurchase tena itakuwa inatokea hapa, inaonyesha nimepurchase 18, sold ngapi, I mean purchased, utaona hapa zimetokea 18, sold kama nimejaza kule utaona zimekuwa 18, hivyo hivyo. So every product unayojaza kule na huku taarifa zake zinakuwa zina update. So let's come to sales table. Hapa kuna baadhi ya data nimeshakujazia, so nitakuonyesha chache tutakazozijaza hapa. Mfano, let's say niliuza rice cooker. Ukiangalia kwenye product zangu hapa kuna product inaitwa rice cooker hii hapa, lakini nataka